Yaani ikatokea chuma tatu nka. Na brother yangu anaitwa Nasoro, sijui itakuwaje. Lakini anyway ngoja yako.
Nasoro.
Vitanda vyo vingi wote Benjamin Mkapa pale.
Wanakwambia uwe una akiba ya maneno Kisugu.
Mimi kicheza Yanga sina nadhari wala sina akiba maneno. Mimi nasema tu. Kwa sababu Yanga siipendi kweli. Yaani mimi katika vitu ambavyo duniani sivipendi Yanga ya namba moja. Siwezi mimi kukaa kuiombea dua Yanga. Yaani MC Eja wanatakiwa nitafute, tumwambie Kisugu, tunahitaji kuchinja kuku wa kienyeji weusi, mimi najua wanapatikana wapi kuku weusi unawasaidie.
Na unawafuga. Weusi unao?
Mimi siwezi kukaa hata siku moja Cosmo. Yaani usitarajie ukawahi kusikia katika kauli yangu kuiombea dua Dar es Salaam Young Africans. Haijatokea na wala haitatokea. Waislamu kuna neno moja wanatumia katun abadan bin jalali ikram bismi rabbikal ala. Haitatokea.
Hiyo dua ya nini?
Yaani mimi nikae niombe dua Yanga.
Au mimi ndo sijaelewa.
Yanga washinde, mimi pale ugali wangu na changu wa uchungu.
Haitokuja kukaa kutokea. Ulishawahi kusema siku moja hata wakikuwekea ng'ombe na Yanga.
Mimi nakimbilia kwenye ng'ombe kule wengi kwa sababu viumbe vya Mungu vile vile.
No.
Au ikawa kuku, mimi nakaa kwenye kuku.
Wakakuataki wakasema kweli na wewe ni ng'ombe.
Sawa, potelea mbali viumbe alivyoviumba Mungu hicho.
Unakumbuka hizi?
Kabisa wala sina mashaka. Kwa hiyo hata mawe yakikaa upande ule kwa sababu viumbe kaviumba Mungu, mimi naviumba navipa mkono. Naviunga mkono. Mimi nizungumze ukweli, mimi Dar es Salaam Young Africans watabaki tu kwa watani zangu, taendelea tu kuwacharula, lakini sina mapenzi nao timu kama Yanga.
Tunakwenda kuzungumza michezo. Langu jina Cosma Constantino, ukipenda niite CEO presenter wa michezo. Na hii ni Bwigane TV. Niko hapa mapema kabisa na Mikoi Kisugu. Mara tu baada ya ushindi ambao wameupata kule Angola, hatujapiga story, nimepata bahati sasa ya kupiga naye story hapa tuzungumze. Anazungumza nini kutokea mchezo huo, lakini pia dakika 90 upande wake zilikuwaje na amefuzu robo finali huku ana mchezo mkononi. Mchezo wa mwisho Jumapili ndani ya dimba la Mkapa pale dhidi ya Constantine. Kisugu Mikoi anazungumza nini? Mambo vipi?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kama ndivyotuona hivi.
Happy New Year.
Yes, na wewe pia.
Kitambo.
Yes, hatujaonana lakini pilika pilika za mtu mweusi. Si unajua? Huwezi kula mpaka utoke jasho.
Hivi unaelewa toka tarehe 1 mpaka leo tarehe 14 hatujazungumza?
Ni kweli najua hilo, lakini najua kwa sababu kwamba mko kwenye pilika pilika kuhakikisha kwamba mnafuatilia vizuri klabu bingwa, mnafuatilia vizuri shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo nikajua tu Waswahili wanasema milima haikutani lakini binadamu kutana.
Sana. Lakini Lugu mbona naye sana.
Unajua Rugu mwana Sheikh Salum ana tabu. Ana tabu.
Mkanisusa.
Hamna, ana tabu Rugu mwana tu yule, hana shida. Yes.
Vipi lakini maisha yanaenda?
Anakwenda, maisha yanakwenda vizuri na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ana mapenzi makubwa nasi, tunaendelea kuwa na afya njema. Haya maisha mengine ya mchaka mchaka ni jambo la kawaida katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu moja ya sifa mwanadamu hususan mwanaume ukitaka kula lazima utoke jasho. Kwa hiyo maisha lazima tuseme alhamdulillah, mambo yanakwenda vizuri.
Ameanza kuchangamka.
Yes, umeanza kuchangamka.
Wapi huko?
Hesabu zimeanza kukamilika, utabiri wa watu umeendelea kutabiri. Najua katika watu wengine lazima kuna watu waheshimu sana duniani. Kuna mchungaji mmoja aliwahi kumwombea nafikiri katika wachezaji hawa, lakini moja ya maombi alipomaliza akasema yeye anaona timu moja ndio itafuzu katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF. Kwa hiyo juzi baada ya Simba kufuzu, nikakaa nikatafakari nikaona biashara imeisha.
Unaamini na wewe upo katika kuamini.
Kwa sababu baada ya kuchukua maneno ya mchungaji kuyafanyia research na kuyasikiliza, nikachukua klipu ya mdogo wangu Alikamwe naye nikasikiliza. Alikamwe wakati anapanda airport anasema tunakwenda, lakini tukirudi timu itakayofuzu katika mashindano ya CAF inakuwa ni hii.
Ni moja hakuitaja.
Tayari imeshafuzu, wala alikuwa hana sababu kuitaja.
Hao walikuwa wanamaanisha ni wao.
Sijui, lakini mimi nafikiri katika moja ya watu ambao wana mitazamo ya kuona mbali, Alikamwe anaona mbali. Kwa hiyo timu ambayo iliyotakiwa kufuzu, japokuwa kutaja jina, maana yake Ali ni msemaji wa Yanga. Angekuwa na uhakika kwamba Yanga inakwenda kufuzu angesema tunakwenda tukirudi tayari Dar es Salaam Young Africans itakuwa imefanyaje? Imefuzu. Lakini Alikamwe alikuwa anasema wakati tunakwenda tukirudi kuna timu moja itakuwa imefanyaje? Imefuzu. Maana yake kwamba timu iliyofuzu ni ipi?
Simba Sports.
Kwa hiyo Alikamwe alikuwa anajua kabisa Simba ndio inakwenda kufanyaje? Kufuzu. Yes. Kwa hiyo lazima kuchangamke.
Mjini pamechangamka, wapinzani wamefika wa majirani.
Nani tena kafika?
Siari.
Wana jambo lao.
Mapema.
Wana jambo lao.
Yaani umetangulia kabla ya mwenyeji.
Alafu wale wamba wametafuta hoteli zote hapa Dar es Salaam hawajulikani wapo walipokuwa, isipokuwa wako Tanzania.
Lakini KISUGU password unayo.
Unajua nikwambie Cosmo, vitu hivi kuna muda mwingine watu hawavichukulii serious sana. Mimi niwaambie ukweli watani zangu Dar es Salaam Young Africans. Kwa miaka 15 iliyopita toka Engineer Hersi aingie madarakani pamoja na Arafat Saidi, hawajawahi kukutana na mechi ngumu kana kwamba hii wanakwenda kukutana nayo. Haijawahi kucheza mechi ngumu toka management yao ingie madarakani na kote hivyo namna ambavyo wanavyofanya, lakini ndio kwanza wanakwenda kucheza mechi ngumu. Wanakwenda kucheza mechi ambayo ukiangalia crew nzima MC Alger wanahitaji matokeo. Kwa hiyo yote utakayemfuata ukimshika bega anafanya hivi. Aku aku.
Lakini na wao si wanahitaji matokeo?
Wanahitaji watu wa Dar es Salaam wapo hapa. Wanaunga ndege kama anakwenda Rufiji.
Si wanaunga ndege?
Wewe nenda kaangalie ramani walikokwenda kucheza wao hapo nani? Wapi wamekwenda kucheza Mauritania. Nenda kaangalie ramani ya wapi? Tunisia.
Tunisia.
Wamba wa Tunisia wameshafika kwa sababu tuna watu ambao wanaratibu shughuli zao sawa sawa. Wanajua namna ambavyo timu inahitajika kucheza lini na wanajua namna ambavyo timu inatakiwa wasili lini katika nchi. Leo hii katika misingi ya utaratibu kati ya Dar es Salaam Young Africans na MC Alger, nani mwenyeji?
Young Africans.
Kimsingi alikuwepo Tanzania nani sasa hivi?
Yuko MC Alger.
Kwa hiyo sasa hivi MC Alger wana uwezo kwenda kukaa airport kuwapokea Yanga.
Kwa hiyo vice versa is true.
Hii kwa sababu MC Alger wanajua utaratibu, wanajua ugumu wa hii mechi. Na kujionea watoto wa mjini mechi linakwenda kufa jitu.
Linakwenda kufajitu.
Hey,
Hivi matokeo haya kwa Young Africans ni kushinda tu na si kingine.
ni kushinda tu. Ni kushinda tu. Na matokeo MC Alger anakuja na vitu viwili. Aidha ashinde au asuruhu.
Asulu.
Sasa wao wanachochukulia watakuja kulia vichwa chini miguu juu.
Ni nini hiko?
Wewe kumwona mtu analia kichwa chini miguu juu, maisha ya popo yale.
Hapana, sijawahi.
Ila mimi dua hilo naliomba litokee.
Maisha ya popo. Hivi ni maisha ya popo muda wote yeye kichwa chini miguu juu.
Kichwa chini miguu juu ndio maisha yake, hana tabu.
Kwa hiyo hicho kilio ndo anaenda kulia Young Africans.
Hicho kilio naenda kukutana nacho watani zangu. Niwaambie watani wawe serious sana na hii mechi. Kabisa. Kwa sababu mimi najua matokeo ya hii mechi, maafa ya hii mechi yanakwenda kutokea. Hususan mimi brother wangu nikimwangalia napenda Dar es Salaam Young Africans. Dar es Salaam Africans kapigwa na MC Algeria goli 3 katika uwanja Benjamin Mkapa. Naogopa kupoteza watu.
Hivi kuna watu wataweza kupotea.
Lazima.
Ni mechi ndio ina uzito kiasi hichi. Ingekuwa finali.
Juzi Ateba anapiga mashine na kwenda kugonga mwamba, kuna mtu Liwale huko sijui Lindi sijui Mtwara amekufa. Sasa leo fikiria goli anakwenda kukosa Simba tu. Mtu wa Dar es Salaam Young Africans anaenda kufanyaje? Anaenda kufa. Leo ndio ikatokea MC Algeria pa kampiga Yanga goli 3. Ulikodi yote imepotea.
Siku nyingine unamuita cameraman mwenzio. Sio presenter.